Kipi ambacho kiliwaangusha kwanza kwenye mchezo husika?
Sisi huku mashabiki huku nje wanataka nini? Wanataka matokeo.
Kile kikosi kilivyoitwa, maneno yamekuwa ni mengi.
Kimsingi wale ndio wachezaji wetu.
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu kuanza kwa mashindano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament, hatimaye kwa siku ya jana yameweza kuanza rasmi. Na timu zipi ambazo zimekutana? Salia nasi hapa hapa ndani ya Sport Recap ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo Benedict yuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo utatakiwa kuyafahamu. Na kwenye upande wa kitaifa leo tutaenda kuangazia mashindano hayo ambayo yameanza kwa siku ya jana, lakini pia tutaenda kukiangazia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kitaenda kwenye michezo miwili ya FIFA. Ni michezo gani na kikosi kipi kimeitwa, tutaenda kukiangazia hapa hapa ndani ya FGA TV. Salia nasi, tunarudi muda si mrefu. Tukianza na habari kwanza, Kiepo nikusalimie kwanza, niko spidi.
Uko spidi sana.
Mambo ni mengi jamani, utokako kwema kabisa.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwema, mambo yanakwenda. Yeah.
Tuanze ni kidogo na taarifa ya Tanzanite Pre-Season ya ambayo mashindano yameanza kwa siku ya jana. Binafsi nimefurahia kwanza mwanzo mzuri kwa timu ya Dodoma Jiji pamoja na Tanzania Prison, lakini pia kwa Fountain kidogo imekuwa sio nzuri sana. Wamepoteza mchezo wa kwanza ambao ndio wenyeji wa haya mashindano. Tuanze na mchezo wa Fountain Gate. Kipi ambacho kiliwaangusha kwanza kwenye mchezo husika, lakini au tuseme bado mapema sana kuangazia kikosi chao?
Yeah, tunasema kile ambacho kinatokea ni kipimo sahihi cha pre-season jinsi ambavyo inaendelea. Nadhani Fountain Gate walikuwa na kambi Morogoro. Yeah, walikuwa na kambi Morogoro, walifanya ziara Dar es Salaam, walicheza michezo kadhaa takriban mitatu hivi ya kirafiki. Wamerejea tena pale Babati kwenye michuano ya Tanzanite Pre-Season International Tournament. Actually watu wanachotaka kukiona, unajua mpira uko hivi. Huko nje sisi tunataka matokeo. So leo tumwambie mtu eti timu ina improve. Yaani wewe mwalimu useme mimi naona timu ina improve, inaongezeka ubora. Ubora huo unasaidia nini kwa shabiki ambaye anaona timu yake inapoteza? Kwa hiyo kuna kwenye level ya mpira wa miguu kwa Fountain Gate jinsi ilivyo, inawezekana walimu, viongozi, benchi la ufundi wanaona progress ya maendeleo ya timu yao, sababu wao ndio wako na timu muda wote, wana train muda wote. Lakini sisi huku mashabiki huku nje wanataka nini? Wanataka matokeo. Na ndio maana jana nilivyoona baada ya mchezo wao kuisha na kupoteza 2-0 mbele ya Tabora United, niona maoni ya watu wengi sana wakisema kwamba hii timu itashuka daraja kwa sababu imeshindwa kupambana kuhakikisha kwamba inakuwa inapata matokeo mazuri.
Mazuri.
Yeah. So bila shaka inatoa alarm pia kwa viongozi kuona kama wanaweza wakafanya jambo ya still mpaka Septemba 7 bado dirisha bado lipo.
Bado lipo, kuna kitu cha kufanya.
Yeah, kwa wanaweza kuona nini ambacho watafanya, lakini pia ni mapema sana kuzungumza juu ya ubora ambao upo. Bila shaka Tabora United kama miongoni mwa timu ambazo zilifanya vizuri msimu uliopita.
Yeah.
So actually unaweza kusema wanaweza kuendelea pale ambapo waliishia.
Wameishia.
Na wale Tabora United kama isingekuwa tu siasa za mpira wetu, walikuwa wanatishia nafasi ya mtu kati ya wale top 4 pale. Yeah, walikuwa wanatishia nafasi ya mtu, lakini siasa za mpira wetu tena ndivyo mambo huwa yanatokea.
Yes.
So kwangu mimi naamini ni mashindano haya ni kipimo sahihi kwao. Lakini tukumbuke Fountain Gate na Tabora wametoka kwenye kundi A kwa mashindano hayo.
Dodoma. Tabora. Ndiyo.
Lakini Dodoma Jiji pamoja na Tanzania Prison ni kutoka kundi B. Yeah, kundi B ndo lilitaja ni kundi gumu kwenye mashindano haya. Kuna timu za Coastal Union na Dodoma Jiji pamoja na Tanzania Prison. Ya sare ya bao 1-1. Ya kwangu mimi nasema ni picha nzuri kwa Prison ambao walitoka kupambana kushuka daraja msimu uliopita, na miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kuto kufanya usajili wa kueleweka basi ni Tanzania Prison.
Yeah.
Yeah, of course wanatajwa wamefanya usajili ambao sio wa kueleweka.
Sijawasikia kweli ya.
Kwa hiyo tusubiri tuone na haya mashindano yanatupa picha ya maandalizi ya timu zetu.
Tusubiri tuone kwa maandalizi ambayo yanafanyika Babati kwenye timu ambazo zinashiriki Mashindano hayo ambayo yameandaliwa na Fountain Gate. Tusubiri na ni mapema mno kusema kwamba Fountain inaweza kushuka daraja msimu ujao. Hapana, ni maandalizi yanatakiwa kufanyika kama Kiepo alivyosema hapo. Tukiachana na taarifa hiyo ya Fountain kupoteza kwa siku ya jana mwanzoni mwa hayo mashindano ya Tanzanite, tuangazie kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuelekea kwenye michezo miwili ambayo itatuhakikishia ama haitatuhakikishia michezo na Congo Brazzaville tunaenda kucheza nao. Sasa kile kikosi kilivyoitwa, maneno yamekuwa ni mengi. Tukiona ubora ambao wameonyesha Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN, asilimia kama tuseme 70, nimeona majina yamerudi yale yale kidogo, lakini kuna wale ambao current performance yao ya msimu huu ama michezo ya mwanzoni imeonekana kuwa nzuri, hawajajumuishwa kwenye kikosi. Kwanza majina uliyaona?
Of course, nimeona.
Yupi alitakiwa asiwepo na yupi ambaye hakutakiwa kuwepo?
Yeah.
Awepo au mwingine hajaitwa, wewe umeona alitakiwa awepo, na mwingine kaitwa lakini hana kiwango kizuri cha kwenda kuisaidia Taifa Stars.
Ukitazama wanaoijaji Taifa Stars wengi sana wamejificha kwenye kakivuli ka uchambuzi. Of course wengi wamejificha kwenye aka kakivuli ka uchambuzi.
Ka uchambuzi.
Ukitazama wote wanaosema vibaya kwamba oh, majina yameitwa kwa mazoea, wamejificha hapa kwenye kakivuli ka uchambuzi. Lakini kimsingi wale ndio wachezaji wetu. Yeah. Kama kuna mchezaji hayupo kwenye timu ya taifa, maana yake haja impress watu hivyo. Watu wanajiuliza eti Kibu Denis kwa nini hajaitwa?
Kibu Denis issue yake mwenyewe ni sijashangaa kuto kuitwa.
Yeah. Wewe una mtu anauliza Kibu Denis kwa nini hajaitwa?
Nidhamu haiko sawa.
Kwa nini Kibu Denis hajaitwa? Na tulitoka kuzungumza tukasemaje? Watu wa Kibu Denis bila shaka walikuwa na nafasi ya kuzungumza na national team kwamba bwana, huyo mchezaji asiende kwenye kambi moja kwa moja, aondoke aende kwenye huko majaribio. Ingewezekana kufanya hivyo, lakini watu wakaenjoy maisha. Leo hii tunalalamika kwa nini Kibu Denis hajaitwa.
Hajaitwa.
Leo hii watu wanalalamika kwa nini Kevin John hajaitwa. Of course amekuwa na performance nzuri.
Yeah.
Watu wanasema kwa nini Kevin John hajaitwa afu Selemani Mwalimu ameitwa.
Kaitwa.
Utofauti ni kitu kimoja. Na hiki watu wanatakiwa kukielewa. Ukimchukua Selemani Mwalimu na Kevin John, Selemani Mwalimu ana advantage kubwa sana kucheza soka la Afrika. Kwa sababu amecheza Wydad, ndio alikuwa apata nafasi, hana takwimu nzuri, lakini kuna kitu cha ziada Selemani Mwalimu sasa ukimwona akicheza uwanjani unaona anacho.
Ana kitu.
Confidence kubwa anayo. Lakini Kevin John tunafahamu ametoka katika wakati mgumu. Hivi sasa ndo ana retain ile confidence ya kurejea na anafanya kazi kubwa katika timu yake. Pengine kwa nini huyu kijana asipewe muda zaidi ili akomae? Kwa sababu tuna nafasi ya baadhi ya wachezaji katika eneo la kushambulia. Wakomae, akomae, baadaye akirejea mwisho wa siku anaweza kuwa msaada mkubwa. So najaribu kusema kwamba watu ambao wanakosoa machaguo ya Taifa Stars ya hawako sahihi.
Yes. Hawako sahihi.
Watoke kwenye hako kakichaka na kujificha kwamba ni wachambuzi. No. Wakati mwingine tujifunze kuzungumza vizuri juu ya national team. National team wale ndio wachezaji wetu ambao wameitwa. Of course, mtu analalamika, kuna mchezaji hajaitwa, mchezaji fulani. Huyo mchezaji gani ambao unataka aitwe? Na amefanya nini huyo mchezaji? Yaani ukiuliza huyo mtu kwamba unataka fulani aje amefanya nini katika msimu huu, anaweza asikupe majibu. So mimi naamini tuisupport timu yetu. Ahmed Morocco amefanya kazi kubwa sana toka kiwachani na ameita vijana. Twende tukaona nini ambacho watakifanya.
Atakifanya.
Yeah.
Sawa, Kiepo ameongea mengi na ametupa moyo wa Tanzania kwamba timu tunayo na tutaenda kufanya vizuri kwenye hiyo michezo miwili ambayo tunayo mbele yetu. Na kikosi cha timu ya taifa kilichoitwa, amesema wana deserve kuitwa kwa sababu ni wachezaji wa timu ya taifa, lakini ameongelea kuhusiana na mashindano yanayoendelea Babati ambayo yanajumuisha timu mbalimbali ambazo zitaenda kushiriki ligi kuu inayotarajiwa kuanza mwezi huu Septemba. Tunamaliza hivyo kwenye upande wa kitaifa. Hii ilikuwa ni Sport Recap ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Kiepo Benedict alikuwa hapa kwa ajili ya kukuchambulia taarifa ambazo wewe ulikuwa unahitaji kuzifahamu.